Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri kabisa katika game hii hapa ya Bongo Flava. Huyu msanii bwana ni kwamba amefanya vitu vingi sana kwa mwaka huu, na yeye mwenyewe pia aliposti kuhusiana na hiyo situation, lakini kwa mwishoni mwa mwaka huu bwana, watu wengi tu ambao ni mapresenter katika media tofauti tofauti wamekuwa wakimsifia kwamba yeye ndiye anastahili kuitwa msanii bora kwa mwaka huu hapa 2021. Bwana. Sasa ukiangalia ni kwamba unaona kabisa kwamba msanii huyu bwana, watu ni wengi sana wamekuwa wakimsupport kutokana na movement ambazo amekuwa akizifanya. Kwa mfano Dully Sykes bwana alifanya interview pale Clouds kupitia redioni pale, alipigiwa simu akazungumza na waandishi wa habari wa pale Clouds, ambapo yeye mwenyewe akafunguka na kusema kwamba kijana kama Marioo amekuja vizuri sana na amefanya mambo mengi makubwa kwa mwaka huu, anaweza akawa ndiye msanii bora zaidi kwa mwaka 2021. Lakini ukiachana na Dully Sykes pia vile vile ni kwamba Mwijaku naye pia amepiga picha na Marioo, alafu akasema kwamba yeye anavyotambua kwa mwaka huu hapa 2021 Marioo ndiye msanii namba 1 kwa mwaka huu. Huyo ni Mwijaku, na tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku bwana siku zote tumemwona akiwa anamsupport sana Harmonize, lakini this time around ameflipa, ameswitch na kubadilika kidogo, amebadilisha mwelekeo na kudai kwamba Marioo ndiye msanii namba 1 hapa Tanzania kwa mwaka huu hapa 2021. Huyo ni Mwijaku, lakini sio Mwijaku tu peke yake, pia vile vile moja kati ya mapresenter maarufu pale Wasafi TV na Wasafi Radio ambaye anafahamika kwa jina la Lil Ommy. Lil Ommy naye pia ametweet na pia vile vile akaposti mpaka na video akiwa anasema kwamba Marioo ndiye msanii bora zaidi kwa mambo ambayo makubwa amefanya kwa mwaka huu hapa 2021. Kwa hiyo amedai kwamba Marioo ndiye msanii namba 1 hapa Tanzania kwa mwaka huu 2021. Lil Ommy amefunguka hayo.
Male act, msanii bora wa kiume kwa mwaka 2021. I gotta give this one to Marioo. We all
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo amevisema yeye mwenyewe Lil Ommy. Amesema bwana, kila mwisho wa mwaka huwa anataja listi ya nyota wa mchezo, wasanii ambao wamefanya vizuri na nyimbo zilizofanya vizuri pamoja na macelebrity kwenye industry ya burudani, na now the list is on in a drop. Nyota wa mchezo best male, msanii bora wa kiume 2021 ni Marioo. We all know Marioo kafanya hit na collab mwaka huu, kapiga shows, kajijenga sana kisanaa, kawekeza, kasubutu na pia vile vile amesubutu kufanya mziki tofauti kuvutia mashabiki, wadau na biashara. In terms of impact yake kwenye game, influencer kwenye new generation, streams, views, popularity vimeongezekana sana kwa Marioo. So hicho ndio kitu ambacho ameandika Lil Ommy akiwa anadai kwamba msanii bora kwa mwaka huu hapa 2021 ni Marioo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa baada ya hayo yote kutokea, bwana Marioo mwenyewe alishawahi kuposti kuhusiana na achievement ambazo amezifanya kwa mwaka huu. Yaani yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti akasema kwamba bwana, niseme asante kwa huu mwaka, kusema ukweli nimeupiga mwingi sana. Tungekuwa na tunzo zangu zingekuwa 5. Amesema kwamba kama kungekuwa na tunzo hapa Bongo Tanzania basi yeye angezibeba 5 kwa mwaka huu hapa 2021. Kwa mfano ameandika hapa tunzo 5 ambazo yeye anahisi kama vile zingekuwepo kama hapa Tanzania sasa hivi tungekuwa tunatoa tunzo kama ilivyokuwepo hapo zamani wakati zinatolewa zile tunzo za Kilimanjaro Music Awards, basi Marioo angebeba 5 kwa mwaka huu, ambapo yeye mwenyewe amesema kwamba tunzo hizo ni kwamba moja, amesema kwamba bwana, best male artist, yani msanii bora wa kiume. Mbili, best song of the year, Bia Tamu, yani wimbo bora wa mwaka Bia Tamu. Alafu tatu ni best video of the year, Bia Tamu. Alafu akasema kwamba nne, collaboration of the year, Loyalty. And then na tano amesema kwamba Marioo ni kama kungekuwa na tunzo pia angechukua tunzo ya audience choice au people's choice, yeye ndo angebeba hizo tunzo 5. So yeye mwenyewe japokuwa tu kwamba watu wanamkubali au wanakubali movement ambazo amezifanya Marioo katika game hii hapa ya Bongo Flava, lakini pia vile vile ye mwenyewe anajikubali kwa vitu ambavyo amevifanya, movement ambazo amezifanya kwa mwaka huu hapa 2021. Anadai kwamba kama kungekuwa na tunzo basi angezibeba tunzo 5 kwa mwaka huu.
So baada ya hayo yote tunafahamu kwamba Marioo bwana ameachia kazi kibao. Ukiachana na Bia Tamu umekuwa ni moja kati ya bonge la ngoma, yani benga, kwa mwaka huu 2021 kutoka kwake Marioo, lakini pia vile vile ameahidi kwamba kuna jiwe jingine anataka kuliachia. Lakini sasa tukirudisha kidogo CD nyuma, ni kwamba kuna issue ambayo ilitokea siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, ambapo Diamond bwana ameposti picha mbili, ameziambatanisha hapa picha mbili akiwa anaonekana kama vile yuko behind the scene akiwa anashoot video. Na katika picha hizo ambazo amepiga Diamond inaonyesha kwamba ni video inakuja siku hii ya leo, ukizingatia kwamba Diamond ameshaachia audio ambayo haina video, basi watu wakawa wamesha note kwamba Diamond anataka kuachia video ya ngoma yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Unachezaje, ambapo yeye mwenyewe ameposti hizo picha alafu akaweka picha hizo za behind the scene akiwa anashoot video, and then akaweka pale chini caption ambayo inasomeka kwamba tomorrow, alafu akaweka emoji ya bomb. Kwa hiyo ina maana kwamba leo anaachia bomb muda wowote kuanzia hivi sasa. Sasa baada ya kuposti hivyo, basi watu wote huko mitandaoni, watu sasa hivi wanasubiria video ya wimbo wa Diamond Platnumz, kwa sababu hata hivyo ukiangalia ni kwamba kwa upande wa audio bwana haikufanya vizuri kama vile watu walivyokuwa na expect. Audio kidogo imelegalega, watu wengi sana wametoa negative comment kuhusiana na audio ya Diamond Platnumz ya Unachezaje, wakiwa wanadai kwamba audio bwana haikuwa nzuri, nyimbo ilikuwa ni mbovu, ameimba vitu vya masiara masiara, hajaimba vitu ambavyo ni serious kama wasanii wengine wenye level yake wanavyoimba. Yeye ameimba vitu vya kawaida, ukuti ukuti na vitu vingine kama hivyo katika wimbo wake wa Unachezaje. Sasa lakini still bado watu hawajapoteza matumaini kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wanafahamu kwamba Diamond bwana uwaga anaumiza sehemu moja tu katika swala zima la video. Diamond ndipo hapo uwaga anakuja anafanya mambo makubwa katika upande wa video, kwa sababu nyimbo nyingi sana za Diamond audio uwaga kila zikitoka watu wanadai kwamba audio ni ya kawaida na vitu vingine kama hivyo, lakini akija akitoaga video, video uwaga inabadilisha mambo kabisa, watu wanaanza kurespect kwamba amefanya kitu kikubwa. So this time around bwana Diamond anatoa video leo, lakini sasa Marioo baada ya kupata sifa zote hizo, na yeye pia sasa tunaona kama vile anataka kupimana msuli na Diamond Platnumz, kwa sababu na yeye pia Marioo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti picha ikimuonyesha Simba, yani yule Simba katika Lion King, alafu akaka tena na yule mtoto wake, yani amemweka pale Mufasa pamoja na yule Simba, mtoto wa Mufasa. Kama umeangalia movie ya Lion King basi utakuwa unaelewa Mufasa ni nani. Kwa hiyo ina maana kwamba na yeye pia kesho anataka, yani leo anaachia ngoma. Kwa hiyo ina maana kwamba Diamond kama simba huyo mkubwa, basi yeye ni simba mdogo yule pale kale ka simba kadogo. Kwa hiyo Diamond ni Mufasa, yeye ni simba mdogo. Kwa hiyo wote wanaachia ngoma leo. Kwa hiyo ni kama vile anapimana msuli na Diamond Platnumz kwamba Diamond anaachia ngoma na yeye pia Marioo anaachia ngoma. Je, mambo yatakuwaje? Naona kidogo hapa Marioo ameamua afanye roll the dice, afanye majaribio kidogo kwa Diamond. Kwa hiyo ni kwamba leo bwana kutakuwa na ngoma mbili zitaachiwa, akiachia Diamond basi na Marioo naye pia ataachia ngoma yake siku hii ya leo, ambapo amepost hivyo akasema kwamba new sound tomorrow, afaka emoji za moto mikono juu, afaka pale hashtag bad. So ina maana kwamba Marioo naye pia ameyasema kwamba leo anaachia chupa jipya. Bwana. So tusikilizie alafu tutaona nini kitatokea, lakini ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section kwa hivi vitu ambavyo tumevizungumzia leo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.